Amen. Lakini baba ana sifa moja ambayo kama wewe ni mwanao, mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, sifa ya baba mojawapo ya vitu ambavyo havitaki kwa watoto wake, kwa wanawe wasivifanye. Tuangalia sifa moja tu hapa, ni manunguniko. Amen. Vitu ambavyo baba hapendi. Nadhani hata baba wa kidunia hawa tulionao, vitu ambavyo hawavipendi ni manunguniko. Sawa? Afu tutakwenda malizia, tutakwenda kuomba. Tuangalia point hii moja kwamba watu wenye manunguniko, watu wanaonungunika nungunika, yani wanapoteza sifa ya uwana, ya utoto. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mtu wa kunungunika, wa kusikitika, mtu ambaye muda wote moyo wako unasema yani mimi, yani mimi, yani hakuna kitu ambacho hawa wanaume wa nyumbani. Ukitaka uwe mtu wa manunguniko, huyo baba anaweza kaa anarudi saa 5 naangalia mpira kwa sababu ya kusikia. Unajua, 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 yaani wewe huna moyo wa shukrani, una moyo wa malalamiko. Hicho kitu jihadhari nacho sana, mtu wa Mungu. Sio kitu kizuri. Ujae moyo wa shukrani. Ujae moyo unaoridhika. Ujae useme hapa napo Bwana amenisaidia. Hapo napo Baba amenisaidia. Hili nimepita, hili ninajua ya kwamba ananifundisha kitu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si umejaa masikitiko, manunguniko. Jifunze kusema asante. Utaishi kwa raha na furaha kubwa. Kwenye Hesabu 14 nimesema kwamba kitu ambacho baba hapendi, vitu ambavyo baba yetu wa mbinguni havipendi ni manunguniko, masikitiko, kosa furaha na amani. Huna raha mchana wala usiku. Hivyo ni vitu ambavyo Mungu havipendi. Hesabu, some haraka haraka, alafu tunaishia mwishoni tuombe. Hesabu 14 mstari wa pili.
Hesabu 14 mstari wa pili. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mstari wa 3. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Kwa upanga? Wake wetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri?
Amen. Mstari wa 11.
11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Nitarudia. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao.
Haleluya.
Amen.
Anasema wakanung'unika. Na Mungu pale chini mstari wa anasema nitachukuliana na hawa watu mpaka lini? Watu wasioniamini, watu waliojaa mioyo migumu, watu ambao muda wote hawana raha, hawataki kukubaliana na Mungu maamuzi ya Mungu anayoyataka. Ni watu ambao wanaona mbona hawana shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao wanaona kama Mungu hafanyi hivi, Mbona akipata hiki anataka na kile, akitaka hiki anaona Mungu hajafanya, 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 hajafanya. Ni mtu aliyejaa masikitiko na manunguniko muda wote full. Hicho kitu Mungu hakipendi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, jifunzeni. Tukitaka Mungu atuinue, tukitaka Mungu atubariki, tukitaka tuone raha nafsini mwetu, tuwe watu wa shukrani. Hata pale tunapokutana na mambo ambayo sio mazuri, tuseme Mungu asante, tuseme Baba asante, maana tumejifunza hapo chini kwenye ile 6 anasema kwamba msalipo mseme Baba yetu uliye mbinguni. Tunapokutana na vitu ambavyo sio na vitu visivyofurahisha mioyo yetu, tuseme Baba, jina lako litukuzwe, tunakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru hata nilivyo hapa nilipo, naona ni Ebeneza, naona Bwana amenisaidia, naona Bwana amekuwa upande wangu, Bwana amenitetea, sikufa wala sikuangamia, yuko Bwana amenitetea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sio mtu wa kusikitika na kunung'unika na kulalamika na kuwa na maneno magumu. Jifunze kuwa mtu wa shukrani. Jifunze kusema Baba, anasema asante, umenipa na